Wanavumbua TV kwa habari za udaku na kila kitu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili upate vichekesho vya kuvunja mbavu kila kitu. Asante sana.
Kundi jingine. Cha msingi, uwiano wa sheria kifungu cha 50 ndicho kinachotoa uwiano sasa kwamba katika matakwa ya sheria kwamba kila mmoja awe na nafasi yake pale barabarani, kwamba anakaakaaje ili awe katika mserereko mzima wa matumizi ya njia. Kwa mfano, magari hapa nchini tunatakiwa kuendeshea upande wa kushoto mwa barabara, lakini pale unapohitaji kulipita gari jingine lazima utumie vioo vyako vya kutazama nyuma, kwa maana side mirror ya upande wako wa kulia na ya ndani, ili uweze kuona mserereko mzima magari unayofuatana naye kule barabarani, lakini pia kuwa na uhakika kwamba kule unakotaka kulipita gari la mbele yako ni salama. Je, kuna nafasi? Je, michoro na alama zilizoko barabarani kwa maana ya doti doti zinakuruhusu? Ndio maana tunazungumzia michoro mbalimbali barabarani kwamba zile doti doti zinakuruhusu kulipita gari la mbele yako, lakini kama kuna makatazo kwa maana ya mstari wa moja kwa moja, maana yake wewe hutaruhusiwa kulipita gari la mbele yako. Aidha uelekeo wako kuna kona, kuna mlima, kuna mteremko au kuna daraja au njia nyembamba. Ndio maana kukawa na makatazo ya mstari mweupe katikati ya barabara au mistari miwili. Lakini kama kutakuwa na ishara ya doti doti au mkato mkato, maana yake pale utakuwa na fursa ya kuweza kulipita gari jingine, na baada ya kulipita utapaswa kurudi kushoto kwako, ambayo ndio sehemu sahihi kwa mujibu wa sheria na taratibu kuendeshea. Kwa hiyo ukifanya hayo utakuwa mwadilifu, utakuwa dereva ambaye ni bora, sio bora dereva, kwa sababu baadhi ya madereva ambao sio wenye muono mbele wamekuwa wakikiuka matakwa ya sheria na kwenda ndivyo sivyo, lakini wakati mwingine kupeana ahadi kwamba nipe dakika 5, kwamba mwenzake labda yuko mahali fulani, anamwambia mimi niko mahali fulani, anakwambia mimi dakika 5 nitakuwa nimefika hapo. Hizo dakika 5 utakuwa umeruka au umefanyaje? Cha msingi ni kufuata alama, ishara na taa za barabarani zinavyotaka wewe uzifuate na si vinginevyo. Lakini tukazungumza ziko alama 8 za kipaumbele ambazo hizi alama mara zote zinatumika katika maeneo ambayo yana uhitaji. Kwa mfano sasa hivi takribani maeneo mbalimbali ya nchi yetu kuna matengenezo ya barabara, marekebisho mbalimbali ya barabara, hususani katika jiji la Dar es Salaam. Unaona kuna barabara nyingi zinafanyiwa matengenezo. Kwa hiyo mkandarasi huyu anao wajibu wa kuweka alama hizo za kipaumbele za kuelekeza mabadiliko ya mara kwa mara kwamba sasa hivi unatakiwa upite kushoto, sasa hivi unatakiwa upite kulia, sasa hivi barabara imefungwa kwamba haitumiki, lakini
Wanavumbua TV kwa habari za udaku na kila kitu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili upate vichekesho vya kuvunja mbavu kila kitu. Asante sana.